Naam Sheikh.
Imamu, mimi na swali linahusiana na masuala ya ndoa, lakini linahusiana na masuala ya mirathi.
Ndoa na mirathi. Aha. Naam.
Swali liko hivi: kuna wazee ambao walishafariki, waliacha watoto wao wawili, kike na wa kiume.
Naam. Naam.
Huyu mzee alishafariki yeye na mke wake, lakini vile vile na baba yake, yani kwa hao watoto atakuwa ni babu. Kwa maana yake kaacha mabinti, binti mmoja na kijana. Ilifika hatua ya kuolewa huyu binti, lakini kwa bahati mbaya huyu kijana ambao atabaki kwamba kama ndio msimamiaji wa ndoa, niseme kwamba ni khanithi, ama kwa jina jingine wanasema awa shoga.
Ah.
Je, swali linakuja hapa kwamba je, itawezekana huyu kusimamia ndoa ya dada yake? Na ikiwa haiwezekani kwa sababu huyo kwamba ni khanithi, je, kwenye mirathi huyo anasimama ni mwanamume au anasimama katika njia gani?
Aha. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh anauliza kuhusiana na swala la wali wa ndoa, lakini pia haki ya urithi. Wali wa ndoa na haki ya urithi, kwamba kuna mtu baba amefariki kaacha mtoto wa kike na wa kiume, lakini huyu baba alipofariki, babake huyu baba naye alifariki ambaye ni babu. Sasa baada ya kuwa baba na babu wamefariki, yule mtoto wa kike akitaka kuolewa, walii ni huyu kaka yake, lakini kaka wenyewe huyu ni baradhuli, yani anafanya vitendo vya hovyo. Ha? Sasa anaweza kuwa walii wa ndoa ya dada yake? Anasema kwenye walii hawezi kuwa walii, hawezi kuwa walii kwa sababu walii una masharti. Walii una masharti, na miongoni mwa masharti ya uwalii, ni uadilifu wa walii. Wa asharatun sawalibul wilaya riqun wa fisqun wasiba lighaya. Sheikh anajua kuna vitu 10 vikimtokea mtu anapokonywa uwalii kwa mujibu wa sheria. Moja ya vitu hivyo 10 ni fisqun, walii akiwa fasik, mfanya maasi. Mfanya maasi. Moja ya maasi ni kutokuswali, lakini moja ya maasi ni huyo kufanya vitendo vya visivyokuwa vya kistaarabu, vitendo vya yani mwanamume kuwa na matendo ya kike kike. Kwa tabia hii huyo hafai kuwa wali, hafai kuwa wali. Wali utaondoka kwake, utaenda kwa mtu wa chini yake. Kama yuko mtoto, kama yupo mtoto wa kaka yake marehemu, yani ibn akh, ambaye ni mtoto wa baba yake mdogo sasa, au mtoto wa baba yake mkubwa wa kiume yupo, akhun li ab au akhu shaqiq au akhu li ab au ibnu akh li ab. Wakiwepo hao wa huko wataozesha wao au ataozesha ammi yake, lakini huyu ambaye alistahiki kuwa walii hivi sasa hatakuwa walii. Likaja swala lingine la pili, haya, ikiwa hafai kuwa walii kwa sababu ya vitendo hivi vya kibaradhuli, kwenye kurithi atarithi, na akirithi atarithi kama mwanamume au atarithi kwa sababu anafanya vitendo vile vya kiharam haram, atachukuliwa yeye na dada yake wote kama wanawake? Anasema hapana. Kwenye mirathi Allahu a'lam, atanikumbusha shekhe, lakini kwenye mirathi hakuna, kwenye kurithi mtu hakuna sharti la uadilifu wala la ufasiki. Kwenye kurithi anatakiwa awe Muislamu tu ambaye hajakufuru, Sasa anatabiki Uislamu au hatabiki Uislamu sio katika mawani al-irth, hazuiwi kurithi. Anafanya vitendo vya kishoga, anafanya nini? Tunasema huyo anaingia motoni, ni asi katika, lakini haimzuii kurithi, haimzuii kurithi, atarithi. Na anarithi vipi, kama mwanamme au mwanamke? Atarithi kama mwanamme. Sheria itamhesabu mwanamme, kwa sababu anapovuliwa uwalii sio kwamba anavuliwa uwalii kwamba yeye mwanamke. Anavuliwa uwalii kwa sababu sio muadilifu, ni fasik. Ndio hivyo Sharifu, eh? Naam. Kwa hiyo atarithi kama mwanamume, atarithi kama mwanaume. Na ndiyo maana huyu anaweza hata akaswalisha. Mnisikilize, sijui nitakuwa ni sahihi, kwa sababu ufasik ni mambo mengi sana. Ufasik ni mambo mengi sana. Wanasema katika Zubad kule, ya ummu abdun wa sabiyun yaqilu wa fasiqun lakin siwahum afdal. Fasik anaweza kawa mwizi, sababu hata ikithibiti imamu labda ni mwizi, kuswali nyuma yake, salli khalfa fasiqin wa talihin, si ndivyo? Salihin wa talihin. Mtume anasema swali nyuma ya mtu mwema, swali nyuma ya mtu muovu, swala yako haibatiliki. Lakini kuswali nyuma ya wasiokuwa hao ni afdal, ni bora zaidi. Tafute mtu mwadilifu, swali hapo. Ukiona msikiti kuna mtu kidogo mambo yake sio sawa sawa, msikiti huo usiswali, nenda kaswali msikiti mwingine. Lakini ikitokea umeswali swala yako batil, swala sahihi. Wa kathratu ljam'i istuhibbat haythu la bilqurbi minhu masjidun ta'attala au fasaqa al-imam au dhu bid'atin. Ndio katika maswala ya kwenye Zubad anasema hivyo, fata jamaa iliyokuwa kubwa sehemu yoyote, au kaswali msikiti mwingine ikiwa msikiti wa karibu imam ni fasik, au fasaqa al-imam au dhu bid'atin wa jum'atin tudrikuha bi rak'atin. Ziko hivyo, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Khulasa, atarithiwa yeye atarithi lakini hawezi kuwa khulasa, atarithi lakini hawezi kuwa wali, na atarithi kama mwanamme. Ile tabia zake za kibaradhuli hazimfanyi arithi kama mke, ile atakuwa hivyo hivyo, jinsia yake ni mwanamme, pamoja na kwamba anayoyafanya ni ya kibaradhuli. Wallahu a'lam.
Samahani Sheikh, katika hili hapo sasa hivi, mfano pahala ambapo watu mnaishi Waislamu, wakuta kuna watu ni mabarazuli, wapo wengi, na sheria yetu ya Kiislamu hawa watu wauawe, wote faili wa mafuuli wauawe.
Natakiwa uwawe.
Lakini sasa nyinyi hamna mamlaka ile, mamlaka wana labda hao wanaotawala. Sasa hali ishakuwa mbaya na watawala hawafanyi chochote na watu wanaoishi pale, mioyo, mihemko, hasira zinakuwa kubwa. Sasa inakuwa na mkisema wanadharau hawa watu, inakuwaje hali hii?
Hama hilo eneo, alam takun ardullahi wasi'a, hama ha?
Sabe
Sheikh anasema maeneo letu labda limevamiwa au majitu ndio yako mengi na sheria hazifanyi kazi, tufanyeje? Hatuwezi kukwambia chukueni visu mkawaue. Alam takun ardullahi wasi'a, hama, tafuta eneo lingine, eneo ambalo wanakaa wanajaa, wapo wanaishi, nyumba ambayo anaishi mwanamme baradhuli, wewe hutakiwi kuishi, hutakiwi kuishi. Haki yao hawa ilikuwa kwa mujibu wa sheria ya Uislamu wauawe, sawa. Lakini Imamu Suyuti rahmatullahi taala alayhi anasema shari ambayo huwezi kuiondoa yote, basi japo robo yake ile shari iondoe. Huwezi kumuondosha yule, ondoka wewe. Kama nyumba hiyo ni ya kwako, nani huuza nyumba, kakae sehemu nyingine.
dunia nzima imeshajaa hivi.
Haihitajiki kabisa, haihitajiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita pale walipokuwa wameangamizwa ashabul fil. Ashabul fil walipoangamizwa pale, alikuwa akipita maeneo yale mara musri'an, anakimbia. Akiuliza anasema pale kulikuwa na watu waovu wakaangamizwa. Sasa hiji tu linafanya ubaradhuli na kaa nalo nyumba hiyo hiyo.
Si wewe mwenyewe pia akili yako iko sawa sawa? Hama sio watu wa kuchangamana nao. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.